Nashukuru sana wale waliosimama, naomba tukae. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, tambua uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas, lakini uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Ruvuma Comrade Odo Mwisho, pamoja na vyama vingine vya siasa viliopo nasi hapa. Tambua uwepo wa katibu tawala wa mkoa na kamati zake za ulinzi na usalama mkoa na wilaya, wakuu wa wilaya na makatibu tawala wa wilaya, mwenyekiti wa UWT Taifa, makamu mwenyekiti na wajumbe wa baraza la UWT, waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wakiongozwa na mbunge mwenyeji, mstahiki meya wa Songea Manispaa na wenyeviti wa halmashauri mliopo, waheshimiwa madiwani, watendaji wakuu wa taasisi na wakuu wa idara mbalimbali, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, machifu wenzangu, wasanii na vikundi vya burudani, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Songea oi! Ruvuma safi! Waheshimiwa ndugu zangu, mniruhusu nami niungane na wengine kumshukuru Mungu kwa kutujalia ziara nzuri, na leo tunahitimisha hapa uwanja wa Songea. Tunamshukuru Mungu kwa kutuongoza katika ziara yote hadi hii leo. Ndugu zangu, leo nahitimisha ziara yangu ya siku 6 katika mkoa wa Ruvuma iliyoanza tarehe 23. Lengo la ziara hii ilikuwa ni kukagua na kujionea maendeleo, lakini pia changamoto za mkoa huu ili tusaidiane kuzitafutia ufumbuzi. Aidha, nilitumia fursa hii kukagua miradi inayoendelea na kuzindua mingine iliyokamilika. Mapema leo nilipata heshima ya kufunga mkutano wa baraza la UWT uliofanyika hapa Songea. Kwa kifupi, ziara yangu ilikuwa ya kujionea hali ilivyo na kuwasikiliza wananchi. Ninawashukuru sana Wanaruvuma kwa mapokezi mazuri sana sana na kwa ukarimu wenu kwangu. Nimepata mapokezi makubwa katika kila eneo nililotembelea. Wananchi walikuwa na furaha sana na wamenipa zawadi nyingi sana, kuashiria kwamba wanatambua jitihada zetu za kuboresha maisha na ustawi wao. Wananchi wa Ruvuma, asanteni sana sana sana. Waheshimiwa wananchi, na ushukuru uongozi wa mkoa wakiongozwa na mkuu wa mkoa Kanali Ahmed Abbas na sekretarieti yake kwa maandalizi na uratibu mzuri sana wa ziara hii. Shukrani hizo ziende pia kwa wakuu wa wilaya, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakurugenzi wa halmashauri, wabunge, madiwani na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote, mkoa na wilaya zote. Nawashukuru pia viongozi wa dini kwa maombi kila pahali tulipokuwa, walikuwepo na walituombea sana. Nawashukuru madereva wetu kwa muda wote wa siku 6, ziara imekwenda vyema na hakuna lililotokea.
Na washukuru vijana wa skauti na vijana wa hamasa kwa kuhamasisha wananchi waliopo kwenye mikutano mbalimbali, lakini scout kwa kutoa huduma na kuweka utulivu kwenye viwanja. Lakini pia nawashukuru sana wasanii kwa kuamsha katika maeneo mbalimbali tunapokuwa. Na washukuru kwa aina ya pekee waandishi wa habari kwa kurusha habari zote zilizokuwa zikifanyika katika maeneo yote. Ndugu zangu, baada ya shukrani hizo, sasa niseme yaliyojiri kwenye ziara yangu. Ziara yangu ilianza hapa Songea, kisha Mbinga, Nyasa Namtumbo, Tunduru na namalizia kwa mkutano huu hapa Songea. Kwa kweli kwenye wilaya zote tano nimeona maendeleo makubwa sana. Nilipofika hapa Songea mjini, nilishiriki tamasha la tatu la utamaduni la kitaifa linalolenga kudumisha tamaduni, mila na desturi zetu. Tamasha limeleta fursa nyingi kwa wasanii na kwa wenyeji wetu hapa Songea. Tunashukuru sana wote waliofadhili tamasha na kuunga mkono jitihada za serikali katika kudumisha umoja wetu kupitia matamasha. Ninawapongeza pia Wanaruvuma kwa namna mnavyotunza kumbukumbu ya historia ya watu wetu. Nilifika kwenye makumbusho ya vita vya Majimaji na nilipata historia ya mashujaa na watu majasiri na wapambanaji waliokataa madhila na mateso ya wakoloni. Ari na sifa nilizozisikia pale naziona hadi leo zipo kwa Wanaruvuma hadi sasa. Hongereni sana Wanaruvuma. Katika kuimarisha utawala bora, serikali inafanya juhudi ya kuweka mazingira mazuri ya kuhudumia wananchi katika ugatuaji wa madaraka. Katika jitihada hizo, nilizindua jengo la ofisi ya halmashauri au ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga yenye thamani ya bilioni 3.5. Matarajio yetu ni kuwa halmashauri hiyo inakwenda kuimarisha utoaji huduma kwa wakazi wa Mbinga DC. Nawapongeza sana Mbinga DC. Ndugu zangu, mkoa huu umejaliwa rasilimali za madini ya dhahabu na vito, na Wanaruvuma ni wachimbaji wazuri sana. Hivyo wakati wa ziara wilayani Tunduru nilizindua soko la madini lililojengwa kwa ushirikiano baina ya wafanya biashara wa madini na halmashauri. Na huu ni mfano mzuri sana wa miradi ya kushirikiana au tunaita kwa umaarufu miradi ya PPP. Soko hilo litaleta ushindani katika ununuzi wa madini na kuwapatia bei nzuri wachimbaji. Tutaendelea kuwakuza wachimbaji wadogo kwa kuimarisha masoko na kuwapatia zana bora kwa uchimbaji wenye tija au tija zaidi. Baada ya kusema hayo, sasa niwapitishe kwa yale niliyoyaona hapa Ruvuma katika kila sekta. Kwenye sekta ya kilimo, nilikagua shughuli za ununuaji wa mahindi katika vituo vya NFRA na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa ghala na nafaka pale Luhimba, ambalo ni moja kati ya maghala 28 ya nafaka yanayojengwa katika mkoa huu. Maghala haya yakikamilika yataongeza uwezo wa kuhifadhi chakula kwa tani 28,000. Katika hatua nyingine, nilipata fursa ya kukagua shughuli za kilimo cha kahawa kwenye shamba la Aviv. Kwa kuwa Ruvuma ni wakulima wazuri sana, nataka nieleze jitihada zinazofanywa na serikali katika kuongeza tija kwenye sekta ya kilimo katika mkoa huu. Serikali imetoa ruzuku ya mbolea yenye thamani ya shilingi 83.5 au bilioni 83 na milioni 500 Ambayo imeongeza matumizi ya mbolea kutoka tani 32,139 mwaka juzi 2022 hadi tani 123,049 msimu uliokwisha mwaka huu. Hili ni ongezeko la matumizi ya mbolea kwa asilimia 283. Matumizi haya ya mbolea ya tani hizo nilizozitaja katika msimu wa 23/24 ni sawa na ongezeko la asilimia 56. Kwa upande wa zao la korosho, uzalishaji umeongezeka kutoka tani 15,000 msimu wa 21/22 hadi tani 29,109 msimu wa 23/24, na matarajio yetu ni kufikia tani 55,730 msimu ujao wa 24/25. Ongezeko hili linatokana na ruzuku ya salfa na dawa za maji au viuatilifu vyenye thamani ya bilioni 46 na milioni 800 iliyotolewa na serikali. Serikali inaendelea kutoa miche bora ya kahawa patayo milioni 20 kwa wakulima na kuboresha mifumo ya masoko ili kuongeza tija na kuhimili ushindani wa sokoni au wa kimataifa sokoni. Uzalishaji wa kahawa hapa Ruvuma umeongezeka kutoka tani 21,432 mwaka 19-20 hadi tani 23,714 au 15 mwaka 23/24. Kwa upande wa zao la tumbaku nalo limeongeza uzalishaji kutoka tani 250 msimu wa 2021 hadi tani 4,100 katika mikataba ya msimu wa 24/25. Serikali imeamua kuwekeza katika sekta katika kilimo cha umwagiliaji na tunajipanga kwamba ifikapo mwaka 2030 asilimia 50 ya kilimo chetu Tanzania kiwe cha umwagiliaji maji. Katika mkoa huu wa Ruvuma kuna miradi 33 ya umwagiliaji inayojumuisha ujenzi, ukarabati, kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina katika skimu, mabwawa na mabonde yenye thamani ya shilingi bilioni 32.4. Kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA tumetengeneza mifumo itakayotuwezesha kununua tani 170,000 za mahindi yenye thamani ya shilingi bilioni 119. Hadi Septemba au hadi tarehe ya jana, serikali imeshanunua tani 63,467 za mahindi kwa shilingi bilioni 44 na milioni 430. Serikali inaendelea kutumia mifumo ya stakabadhi ghalani kwa mazao ya ufuta, mbaazi na soya. Katika mkoa wa Ruvuma kumefanyika mauzo ya ufuta ya bilioni 31 na milioni 800, mbaazi bilioni 8 milioni 500 na soya bilioni 4 na milioni 1, kahawa bilioni 16. Jumla ya fedha yote iliyoingia ndani ya mkoa wa Ruvuma kwa kuuza mazao mbalimbali ni bilioni 79 na milioni 400. Huku ni kupunguza kwa kiasi kikubwa umasikini wa wananchi. Linaloendelea hapa sasa ni wananchi kuwa waangalifu kwenye matumizi ya fedha zote hizi ili kuweza kujiondolea umasikini wao. Nisisitize, matumizi ya mifumo ya stakabadhi ghalani na TMX ndiyo itakuwa mwelekeo wetu, mwelekeo wa nchi hii katika biashara ya mazao ya kilimo. Najua hili watu wengine hawalifurahii kwa sababu wana biashara ya katikati hapa, lakini ili tumpe mkulima faida ya jasho lake, mifumo hii ndiyo inayokwenda kumfaidisha mkulima. Lengo letu ni kupata takwimu sahihi pia za kilimo katika taifa letu ili tuweze kuziweka takwimu hizo kimataifa na Tanzania isomeke vyema kwenye ramani ya biashara ya kilimo. Na pili, takwimu hizi Zitatupa sura sahihi za urari wa biashara ndani ya nchi yetu. Serikali itaendelea kuijenga uwezo wa NFRA ili soko la uhakika la mazao ya nafaka na vile vile kuwa tunajenga uwezo kwa NFRA ili liwe soko la uhakika kwa mazao ya nafaka na vile vile tuwe na uhakika wa chakula au usalama wa chakula hapa nchini. Tutaendelea kuimarisha mifumo ya ushirikiano na kuimarisha na kusimamia kwa karibu sana kilimo cha mikataba kwa mazao mbalimbali nchini. Aidha, ili kuondoa malalamiko ya wakulima kwenye malipo wanapouza mazao yao, nimemwelekeza Waziri wa Kilimo kuanzia msimu ujao kutumia mfumo wa kulipa mazao ya wakulima kwenye chama kikuu cha ushirika na chama kikuu cha ushirika kilipe moja kwa moja wakulima badala ya kupitisha fedha zile AMCOS na wakulima kuchelewa kupata fedha zao. Masikitiko yaliyoko kwa wakulima ni kuchelewa kupata fedha zao, lakini fedha zile kuwa na mikato isiyoeleweka. Sasa vyama vikuu vitalipwa na vyenyewe vilipe moja kwa moja kwa mkulima bila kupitisha AMCOS. Waheshimiwa wananchi, nilipokuwa Tunduru nilipokea ombi la wakulima kutaka kiwanda cha ubanguaji wa korosho kifufuliwe. Kwenye hili ninamwagiza Waziri wa Kilimo kutumia utaratibu aliofanikisha kwa TANECU kupata kiwanda cha ubanguaji, afanye vivyo hivyo kwa Tunduru pia. Waheshimiwa wananchi, pamoja na ruzuku ya mbolea na ruzuku ya mbegu, serikali inajipanga kuanzisha vituo vya zana za kilimo kwa kuanzia na mikoa inayozalisha chakula kwa wingi sana, ikiwemo mkoa huu wa Ruvuma. Kutakuwa na vifaa vyote muhimu vya kilimo na huduma kwa bei ya ruzuku. Lengo letu ni kuongeza tija ya kilimo na kupunguza gharama za kilimo kwa mkulima na kuongeza mauzo yetu nje ya nchi. Jitihada ndogo tulizozifanya katika msimu wa mwaka 2023 zimepandisha mapato ya mazao ya kilimo kutoka dola milioni 800 mwaka 2021 na kufikia dola bilioni 2 mwaka 23/24. Na hii ndiyo sababu tunaweka mkazo mkubwa kwenye sekta ya kilimo, tukijua ni sekta inayorudisha fedha haraka haraka. Lengo letu pia ifikapo mwaka 2030 tufikie dola bilioni 5 kwa mauzo ya kilimo. Ninapozungumzia kilimo, nilipokuwa kwenye ziara kuanzia Namtumbo hadi kule Tunduru, wakulima na wananchi kwa ujumla walilalamikia kuwepo kwa wanyama waharibifu na hasa ndovu. Sasa nimwagize Waziri wa Maliasili na Utalii kwamba zile juhudi walizoanza kuchukua za kuwa na ndege nyuki inayofukuza wanyama wale, waongeze idadi ya ndege nyuki, lakini waongeze vituo na maafisa maliasili kuweko kule, lakini waongeze vitendea kazi kwa maafisa hao ili kazi ya kuzuia tembo kuingia kwenye mashamba ya watu ifanyike kwa ufanisi mkubwa. Ndugu zangu, nikizungumzia sekta ya elimu ndani ya mkoa wa Ruvuma, serikali imeendelea kuwekeza kwenye sekta ya elimu na hadi sasa mkoa una jumla ya shule za msingi 860 na kati ya hizo shule 815 ni shule za serikali na shule za sekondari 247 ambapo 187 ni shule za serikali. Katika ziara hii nilizindua shule nyingine mbili, shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza ya Chief Zulu hapa Songea na shule maalum ya sekondari ya wasichana wilayani Namtumbo. Kilichonifurahisha kwenye shule ya wilayani Namtumbo ni matumizi ya gesi kwa ajili ya kupikia, matumizi ya nishati safi kwa.
Kwa ajili ya kupikia. Lakini hapa napo nimtake Waziri TAMISEMI na Waziri wa Elimu kuhakikisha kwamba shule zote za michepuo maalum ya wasichana zinakuwa na vifaa vya kutosha vya kufundishia na kujifunzia pamoja na walimu stahiki. Katika sekta ya afya, kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita, serikali imeleta katika mkoa wa Ruvuma jumla ya shilingi bilioni 30 na milioni 53 kwa ajili ya sekta ya afya, ambapo tumejenga vituo vya afya 14, majengo ya emergency ya dharura 4, ICU 1, zahanati 21 na hospitali 5 za wilaya. Ukarabati wa hospitali mbili na ukarabati wa hospitali mbili. Aidha, tumeleta magari 15 ya kubebea wagonjwa, magari 7 ya usimamizi wa shughuli za afya. Hadi sasa mkoa huu una jumla ya vituo 419 vya kutolea huduma za afya ikiwemo hospitali 15 ambapo 9 zinamilikiwa na serikali na 4 zinamilikiwa na mashirika ya dini. Aidha, hali ya upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi katika mkoa huu sasa imefikia asilimia 65. Ni ahadi yetu kuiwezesha MSD ili na halmashauri zetu pia ili dawa, vifaa tiba na vitendanishi viwezekane, vipatikane kwa kiasi kikubwa. Lakini katika hali ya kusikitisha, serikali kuu ilileta fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Madaba. Na kama nilivyosema, inasikitisha kwamba usimamizi wa fedha hizo haukuwa madhubuti. Matokeo yake fedha za mradi zikaisha kabla mradi kumalizika. Sasa ni utake uongozi wa wilaya ile lakini na halmashauri kuhakikisha hospitali ile inamalizwa kwa kutumia fedha za ndani na inamalizwa bila kucheleweshwa. Kwa upande wa upatikanaji wa maji safi na salama, kazi iliyofanywa na serikali imeufikisha mkoa wa Ruvuma kuwa na upatikanaji wa maji kwa asilimia 71 hadi sasa. Niliweka jiwe la msingi mradi wa maji pale Mtyangimbole, mradi utakaonufaisha zaidi ya watu 14,000 katika vijiji vya Likarangilo, Luhimba na Mtyangimbole yenyewe. Huu ni moja ya miradi 31 ya maji inayoendelea katika mkoa huu wa Ruvuma. Katika hatua nyingine, ziara hii imewanufaisha wananchi wa kata ya Michomoni wilayani Namtumbo. Sababu nilipopita pale niliona wanataka kufunga njia, lakini watu wangu wakashuka na kuwasikiliza. Walipoulizwa kwa nini wanafunga njia, wakasema hawana maji. Nilimtaka waziri wa maji aende mara moja na kuweka maji pale, na nataka nimshukuru sana waziri. Amepeleka magari ya kuchimba maji. Tunavyozungumza leo, visima vitatu vimeshachimbwa vitakavyotoa wananchi kwa maji wakati wanasubiri mradi mkubwa ukamilike. Lakini pia alichukua hatua ya kuangalia changamoto, kwa nini mradi mkubwa hauendelei. Amemaliza changamoto zile, ameingiza vifaa jana vyote vya mradi mkubwa na kazi ya kujenga mradi unaendelea. Sasa tukimaliza miradi yote hii ambayo ipo ndani, mkoa wa Ruvuma unatarajia kupata maji mpaka miradi hii ikimalizika kwa asilimia 80.3 kule vijijini, lakini mijini kwa sasa tuko asilimia 90.5, na baada ya kumaliza miradi niliyowekea jiwe la msingi tutafika asilimia 95. Katika sekta ya miundombinu, nilipata fursa ya kukagua maendeleo ya uboreshaji wa uwanja wa ndege wa Songea mjini, uwanja ambao kwa hatua uliofikia tayari umeongeza safari za ndege kufanyika mara 3 kwa wiki na kuongeza idadi ya wasafiri kutoka 3971 mwaka 2021 hadi kufikia 19,260 mwaka 2023/24.
Matazamio ni kuzidi kuongezeka kwa abiria na kukuza shughuli za biashara. Wilayani Nyasa nimejionea barabara zilivyoboreshwa na nilizindua rasmi barabara ya kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 66 inayounganisha Mbinga na bandari ya Mbamba Bay. Hata hivyo, natambua kwamba kuna barabara za kipaumbele za Amani Makoro hadi Luanda kilomita 35 ambapo tayari tumejenga kilomita 5 kwa kiwango cha lami kuanzia Kitai hadi Amani Makoro. Sasa kuliko bakia kazi inaendelea, kwa sababu kabla sikuanza ziara hii niliidhinisha shilingi bilioni 3 na milioni 500 ili kuendelea na ujenzi wa barabara hiyo. Vile vile tutaunganisha wilaya Nyasa na Songea vijijini kwa kujenga daraja la Mitomoni la mita 80. Kwa upande wa barabara ya Lukuyufusi hadi Mkenda yenye kilomita 60 itakayokwenda kutuunganisha na Msumbiji, kandarasi atapatikana mwezi ujao, mwezi wa 10, na shughuli za ujenzi zitaendelea. Waheshimiwa wananchi, ninafahamu barabara ya Songea Njombe hadi Makambako nayo sasa inahitaji matengenezo makubwa, na tayari tumekwisha elekeza Wizara ya Ujenzi kuishughulikia. Barabara ya mzunguko bypass ya hapa Songea, hatua za kuifanya kuanza kujengwa ziko katika mwisho mwisho. Pamoja na barabara, madaraja na kiwanja cha ndege cha Songea, matazamio ya serikali katika miaka ya mbele ni kujenga reli kati ya Mtwara na Ruvuma. Reli hiyo inatarajiwa kupita katika machimbo ya Liganga na Mchuchuma na ifike mpaka Mbamba Bay. Hii ni kutekeleza dhamira ya muda mrefu ya serikali ya kuendeleza ushoroba wa Mtwara, yaani Mtwara Corridor. Serikali imedhamiria muda mrefu kuendeleza Mtwara Corridor ili iweze kutuunganisha na nchi jirani kama Malawi na Msumbiji ili tuendeleze biashara yetu. Lakini pia katika kuunga mkono biashara huru Afrika, ujenzi wa miundombinu kama hii ndiyo inayotupeleka katika kufikia azma hiyo. Kwa hiyo serikali bado inalifanyia kazi hili. Tumemaliza upembuzi yakinifu, tumepata fedha za awali, bado tunaendelea kuuza mradi ili tupate fedha na mkandarasi wa kuja kuanza ujenzi, na tutakwenda polepole. Si jambo la haraka, lakini ni imani yangu na nia yangu kama mkuu wa nchi kwamba mradi huu uanze kutekelezwa. Kwa upande wa sekta ya nishati, ili kukuza uchumi, serikali inafanya juhudi kubwa katika kusogeza huduma za umeme kwenye kila kijiji. Tayari REA imefikisha umeme kwenye vijiji 541 kati ya vijiji 551 vya mkoa huu. Hivyo kinachoendelea kufanya sasa ni kusogeza umeme pia karibu na wananchi kwenye vitongoji mbalimbali. Kwa upande mwingine, serikali inaendelea kuimarisha upatikanaji wa umeme wa uhakika kwa kujenga transmission line ya kusafirisha umeme kati ya Songea na Tunduru na kituo cha kupoza umeme pale Tunduru ambacho ujenzi wake umefikia 50%. Mradi huu ukikamilika, pamoja na kunufaisha mkoa wa Ruvuma, lakini pia utaiwezesha mikoa ya Lindi na Mtwara kuingizwa kwenye gridi ya taifa. Ninatambua kwa katika baadhi ya vijiji bado hatujalipa fidia. Nachotaka kusema, hakuna mwananchi atakayepisha ujenzi huo na akakosa fidia yake. Tunaweza kuchelewa kuwalipa, lakini kamwe hatuwezi kuacha kuwalipa. Hivyo nawasihi baadhi ya wananchi ambao bado hawajapisha ujenzi huo waaridhie kupisha ili ujenzi huo muhimu uendelee. Kwa upande wa sekta ya mawasiliano, Kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, serikali inatekeleza mradi wa ujenzi wa minara 26 katika kata 23 ndani ya mkoa wa Ruvuma. Minara hii itakapokamilika, mawasiliano ya simu mijini na vijijini inakwenda kuimarishwa. Nilipokuwa pale Mbinga, Mheshimiwa mbunge alishukuru sana kwamba kwenye eneo lake miradi yote iko tayari na Mbinga yote sasa inasikika kwenye simu, lakini pia kwenye redio. Uwepo wa mawasiliano ya uhakika yatafungulia wananchi fursa zaidi, kiwepo uwezo wa kupata taarifa za masoko, uwezo wa kupata habari na taarifa mbalimbali kwa njia za mtandao zinazoweza kuwasaidia kwenye shughuli zao. Wenzetu wanasema information is power, au taarifa ndiyo kujenga uwezo. Kwa nasi tunawajengea uwezo wananchi wetu wa mkoa huu. Kwa upande wa redio, mwaka huu serikali kupitia TBC imejipanga kujenga kituo kingine cha kurusha matangazo ya redio ya masafa ya FM katika wilaya ya Tunduru pamoja na vituo vilivyopo Songea, Mbamba Bay na Mbinga. Tunatarajia hatua hii itaimarisha usikivu wa redio na upatikanaji wa habari kwenye mkoa huu wa Ruvuma. Ndugu zangu, kwenye ziara hii nimeweza kufika kwenye wilaya zote tano za mkoa huu. Ninashukuru kwamba nilipata nafasi ya kusimama na kuongea na wananchi sehemu mbalimbali za mkoa huu. Vile vile nilipata nafasi ya kukutana na kuzungumza na wazee wa mkoa huu nikiwa hapa Songea na pale Tunduru. Nimeyasikia na kuyapokea mengi. Kilichonipa faraja ni kuwa changamoto kwa wananchi zimepungua sana. Tuliwapa fursa wazee na makundi mbalimbali wazungumze, lakini wote walikuwa hawana changamoto. Changamoto ni chache sana. Ndugu zangu, mara ya mwisho nilipokuja mkoani Ruvuma ilikuwa ni mwaka 2020 kwa ajili ya kufanya kampeni. Niliiona hali ya Ruvuma ilivyo na nilizunguka wilaya zote, niliiona hali ilivyokuwa. Hivyo ziara yangu hii ni kuja kujipima ni kwa kiasi gani nimeweza kutekeleza ahadi nilizozitoa wakati ule. Nafurahi kwamba kazi kubwa imefanyika na hatua za maendeleo zinaonekana. Hakika Ruvuma inavuma. Ruvuma oye! Songea nayo inasogea. Songea safi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Ndugu wananchi, baada ya kueleza yaliyojiri kwenye ziara na mwelekeo wetu kwa mkoa wa Ruvuma, niruhusuni sasa nizungumzie swala la utunzaji wa mazingira. Kati ya mwaka 2001 na 2023, takriban hekta 104,000 zimefyekwa ndani ya mkoa huu, sawa na ongezeko la kupoteza misitu kwa asilimia 11 ukilinganisha na miaka ya nyuma. Tunaliona hili kwenye mabonde ya mito Luegu na Pitu na kando kando ya barabara ya Songea Njombe na Songea Tunduru, ambapo miti inakatwa kiholela kwa ajili ya kuchoma mkaa na kupata maeneo ya kilimo, na upande mwingine uvamizi wa wenye mifugo. Hali kadhalika kwenye sekta ya madini, wachimbaji hawazingatii na kuhifadhi mazingira wanapofanya shughuli zao kando kando ya mito. Vivyo hivyo kwa wachimbaji wa makaa au makaa ya mawe, kwenye uchimbaji na usafirishaji wa makaa ya mawe, hali nako sio shwari. Hivyo nilitake Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira NEMC kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye migodi yote ya madini na makaa ya mawe hapa Ruvuma na kuhakikisha sheria zinasimamiwa. Lakini mbali na NEMC, viongozi wa wilaya nanyi mna wajibu wa kulisimamia hili. Kama nilivyosema awali, ndugu zangu, nimefurahishwa na suala la matumizi ya nishati safi Ya kupikia katika shule ya wasichana kule Namtumbo. Mpango huu ukiendelezwa na taasisi nyingine pamoja na kuhamasisha matumizi ya gesi na nishati mbadala majumbani, tutaweza kulinda afya za wananchi na kupunguza ukataji miti na uharibifu wa mazingira unaotokana na matumizi ya kuni na mkaa. Hivyo niwatake viongozi wa serikali na wawakilishi wa wananchi watusaidie kutoa elimu kuhusu suala la mkakati huu unaoenda kuokoa misitu yetu. Ninapohitimisha, ndugu zangu, niwashukuru tena Wanaruvuma kwa upendo mkubwa sana. Nimeona ukarimu wa Ruvuma, nimeona mapenzi ya Wanaruvuma kwa serikali yao. Mlijitokeza kwa wingi kunipokea. Mlijitokeza kwa wingi kunipokea, na kama nilivyosema, mlijitokeza katika kila nilipokanyaga. Watu walikuwa wengi sana. Lakini katika mikusanyiko hiyo wapo walionizawadia maua. Wamekuja na maua wakasema tumpe mama maua yake. Lakini pale Namtumbo, Koplo mstaafu na Ndonga, yeye alinipa zawadi ya kifimbo kile. Akaniambia hichi kifimbo unapokwenda nenda nacho. Kina nini mimi sijui, lakini na mimi niko nacho kile pale. Ndugu zangu, kila wilaya nilipopita nilipewa zawadi nyingi za kutosha. Nasema asanteni sana. Vyote hivyo ni ishara ya upendo mkubwa kwangu. Asanteni, asanteni sana. Niwahakikishie kuwa upendo wenu huo nitaulipa kwa kuhakikisha miradi mbalimbali inayoendelea inakamilishwa kwa wakati na kuleta mengine mazuri kwa ustawi wa wananchi ndani ya mkoa huu. Lakini nataka niseme pia jambo jingine la, sitaki kusema la ajabu, lakini lililogusa moyo wangu. Nilipokwenda kuzindua shule ya mchepuo wa Kiingereza, ile shule ya Chifu Zulu, watoto wale kuanzia darasa la matayarisho hadi darasa la 6 nadhani walinichangia pesa shilingi 1800. Wala sikuelewa wameanzaje. Nimeona tu vitoto vinakuja vinanipa pesa mkononi, nikazipokea mpaka nazihesabu 1800. Ni jambo ambalo limegusa sana sana moyo wangu. Lakini kwa kurudisha hisani ile, niliwaahidi nitawanunulia ng'ombe wawili na kilo 500 za mchele. Nataka niwashukuru sana wabunge wa Songea kwa zawadi zenu mlizonipa, na nataka mniruhusu nitumie zile kilo 500 mlizonipa na wale ng'ombe nizipeleke pale kutimiza ahadi yangu. Nawashukuru sana sana sana. Ndugu zangu, mwisho nataka kuwakumbusha kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili tusukume zaidi maendeleo ya nchi yetu. Lakini niwakumbushe pia kuichagua au kuchagua Chama cha Mapinduzi kwenye chaguzi zijazo. Lakini ili muweze kuchagua Chama cha Mapinduzi kwenye chaguzi zijazo, ni lazima mkajiandikishe kama wapiga kura, mkarekebishe taarifa zenu kwenye daftari la kudumu la wapiga kura la Tume ya Uchaguzi ya Taifa Lakini pia tarehe 11 hadi 20 watakuwa wanaandikishwa wapiga kura wa serikali za mitaa. Mambo mawili haya ni tofauti na unapaswa kujiandikisha kote ili uweze kuchagua Chama cha Mapinduzi tulete maendeleo zaidi. Ni lazima kwanza ukajiandikishe. Niwaombe ndugu zangu, jitokezeni kwa wingi kwenye kujiandikisha na kwenye uchaguzi. Sasa nihitimishe kwa kuwashukuru tena kwa kujitokeza kwa wingi kwenye shughuli hii, kwenye mkutano huu. Wingi wenu huu sijui ni uelezeje, lakini umenipa faraja kubwa sana moyoni kwamba wana Ruvuma, wana Songea wako kindakindaki na serikali yao. Asanteni sana sana sana. Niwaombe muendelee kuiunga mkono serikali yenu ili kazi iendelee. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Endelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nawashukuru sana wana Ruvuma, asanteni, Mungu awabariki. Na sasa naomba mniruhusu, tutaonana nikija kuomba kura. Asanteni sana. Asante.
Asante, makofi mengi na vigelegele.